Leo nimetembelea viunga vya mtu wa mkoa wa Mkwavinyika, hapa Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa, na nimefika hapa lakini natamani ni share na wewe ujumbe mmoja, hasa kwa wewe ambaye you don't want to start. Kama hautaki kuanza, that means unajifungia fursa ambazo ziko mbele. Kama hautaki kuanza, manake kuna baadhi ya uzoefu ambao wewe hautaki upate mapema. Juzi hapo nilizungumza na niliandika kwenye article moja ambao nilishare ndani ya group la Success Hub Global, na watu wengi kama ulisoma basi inawezekana ukawa walipata, na nikawa nimezungumza faida ya kuanza hata kama unahisi kama haustahili kuanza. Watu wengi wamekuwa wakijihukumu sana kwa viwango vikubwa, wakiamini kwamba hawastahili kuanza na hawafai kuanza, kitu ambacho kimefifisha ndoto zao kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo wamejikuta ndoto zao zikifa, sio kwa sababu hawana uwezo, sio kwa sababu hawawezi kuanza, ila ni kwa sababu tu wamefikiri kwamba ni kama hawatoshei kuanza. Manake ni kama wamejihukumu wenyewe kuona kwamba hawawezi. Mtu anataka kuanza kitu fulani akajiona kwamba no, I'm not ready enough. I'm not ready enough. Hapana, hii sipaswi kuanza nikiwa kwenye hali hii. Kumbe kuna watu ambao wamefika maeneo ambayo wewe unatamani kufika na walianza wakiwa kwenye hali hiyo hiyo ambayo wewe upo. Sasa ndio maana mimi nakwambia you need to start. Unatakiwa uanze hata kama unaona kama hauoni mwelekeo sahihi. Inatakiwa uanze tu, kwa sababu katika kuanza unakutana na uzoefu. Katika kuanza unakutana na watu ambao wameachieve kitu kimoja. Sikiliza, kama hautaanza, kama hautafikiria kununua gari, kama hautatembelea maeneo ambayo wanauza magari, hauwezi kukutana na watu ambao wanamiliki magari, hauwezi kukutana na watu ambao wana ndoto za kumiliki magari. Kwa hiyo utaishia tu kuwa na hilo wazo kichwani. Kwa hiyo unahitaji kufanya move ambayo itakutengeneza, move ambayo itakukutanisha na watu ambao wameachieve the same thing ambacho unataka kuachieve. Kwa hiyo if you want to achieve something, you need to start. You have to start. Usikae hapo hapo kusema kwamba nitaanza kesho, kesho kutwa. Kadri unavyosema nitaanza kesho kutwa ndivyo ambavyo unajipa probability ya kuto kuanza kabisa hiyo kesho kutwa itakapofika. Kwa hiyo you have to start. Inatakiwa uanze tu, uanze tu. Uanze tu. Usisubiri mambo mpaka yakamilike sasa kwanza. Kuna wakati mambo huwa hayakamiliki, mambo mengine yanakamilika kadri unavyokuwa mbele ya safari. Maana yake nini? Unakutana na watu ambao wanasema inatakiwa ufanye kwa namna hii, inatakiwa ufanye kwa namna ile. Hapo ndipo ambapo unaanza kukutana na hao tunawaita destiny connectors. Kwa hiyo hauwezi kukutana nao kama haujaanza, kwa sababu hawatajua mwelekeo wako sahihi ni upi. Unapokutana na watu, ukishaanza unakutana na watu ambao wanaanza kudetect, wanaanza kusema okay, kumbe mwelekeo huu jamaa ni anakwenda huko, baadaye unajikuta umefika mahali. Kwa hiyo anza tu, anza, start. Start today, start tomorrow. Anza, usiwe unasema sema tu, kwa sababu hautakutana na watu sahihi, hautakutana na material sahihi, hautakutana na support sahihi kama hautaanza. Watu wengi wanatoa support kwa watu ambao wameanza, sio kwa watu ambao wanafikiria kuanza. God bless you, and I think this is going to be helpful in your starting journey. God bless you.